Itakuwa hatari kweli.
Tutavuruga akili. Tunafanyaje?
Ila sasa lazima tuwaambie. Lazima tuwaambie kwa sababu kama ameshakufa haina jinsi, lazima tuwaambie.
Haina shida.
Tuwaambie tu maana hatuna jinsi.
Haya, mimi naomba waambie wewe mwenyewe.
Ngoja sasa tuwaambie.
Haya.
Sasa ndugu zangu, yaani sijui nianzie wapi kuambia swala la huyu.
Kwa nini?
Ila sasa inabidi mtulie.
Kwani kuna nini?
Ndugu zangu. Yaani sijui nianzie wapi kuambia swala la huyu.
Kwani anaweza akapona?
Huyu. Sasa inabidi muipokee vizuri kama hivi. Huyu mtu ameshakufa.
Amekufa kabisa? Hapana. Hapana. Hapana, mdogo wangu, sio kweli.
Huyu ameshakufa.
Jamani, Sam. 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 Sam, jamani. Hata kakaangu hayupo jamani.
Sasa sikilizeni. Sikilizeni. Ngoja tufanye mpango wa mazishi, tufanye mpango tuwaambie wanakijiji, tujue namna ambavyo msiba unaenda.
Mimi.
Pole pole, sawa. Pole. Hii ni mipango ya Mungu. Sawa? Hii ni mipango ya Mungu, sawa?
Hamna.
Kazi ya Mungu haina makosa, hatuna jinsi.
Sio kweli.
Maana tumechelewa. Tumechelewa. Tumechelewa, tumekuta mtu kashakufa.
Kuna kaka yangu lakini
Ngoja umpigie simu, sawa? Sisi ngoja tuende.
Yuko
Tufanye mpango wa mazishi. Haya.
Sam. Jamani, Sam. Kwa nini umeniacha mimi? Kwa nini mdogo wangu?
Hapa ninaota mwaka ujao nitakuwa nigombea urais.
Mdogo wangu kabisa alikuwa mzima.
Nakwambia kama masiala sana.
Lakini leo hii simuoni. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini wa kwangu tu mimi?
Au njaa.
Mdogo wangu.
Itakuwa njaa.
Mdogo wangu. Kwa nini umeniacha?
Hawaja moto vipi umewasha moto huko?
Nampenda sana mdogo wangu.
Hapa sufuria je?
Leo hii
Mimi nimeumia sana.
ameniacha mimi.
Aliyefariki ni nani hapa?
Aliyefariki ni mdogo wake na Loveness, aliyekuwa anaitwa na chifu kutangaza.
Amefariki?
Yule kijana.
Ndio. Na hivi tunavyoongea hivi kaka yake yupo njiani anakuja.
Kakake na Loveness?
Ndio.
Poleni sana. Poleni kwa msiba.
Poleni sana. Asante.
Unajua huku bana sasa tufike. Unajua mazingira ya huku inaonekana kuna watu ambao yani wana mazingira ambayo sio mazuri, mara nyingi wanateka mabodaboda na nini.
Kivipi yani?
Huko sifiki. Mchungaji sifiki.
Ungejaribu kunifikisha tu hata hapo.
Hamna mchungaji.
Mimi mchungaji nitatembea kweli kwenda pale?
Mchungaji bwana, wewe unaeneza injili bwana. Utakutana na watu hapo, utawapa neno la Mungu fresh yani. Mimi nageuka, naomba hela yangu.
Ndugu yangu ungenifikia, ungenisogeza ndugu yangu.
Hamna mchungaji bwana.
Ungenisogeza ndugu yangu basi.
Hamna, hii kijiji bwana, hiki kijiji sio kizuri sana yani. Wewe mchungaji. Wewe tembea tu. Naomba hela yangu baba, mimi nijikubali. Naomba hela yangu, naomba hela yangu hapa.
Basi Mungu ni mwema.
Amina sana, ubarikiwe sana baba. Wasalimie sana huko unako kwenda. Imeisha hiyo.
Hiyo haina change hiyo.
Haina change baba. Salimie sana. Wewe mdogo mdogo tutafika.
Basi sawa.
Sisi mpakani hata tuvuki baba hapa.
Shida ni nini lakini?
Mazingira huko baba, yani kuna watu ambao wako uso na wana roho mbaya sana baba.
Ni wa kwangu tu.
Wewe usiku nimeshinda na nimekesha na nachota maji.
Mdogo wangu.
Ni katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika Yesu Kristo. Hii ni vita hii. Lakini kwa nguvu zako Mungu shinda kwa nguvu za Mungu. Hii maana yake nini? Hii maana yake hata msiba uliotokea nyumbani sio msiba salama. Naanza kukutana na vizingiti njiani, lakini na imani Mungu nitashinda, nitashinda. Oh, haleluya, nitashinda.
Wewe ni nani kwenye hiki kijiji?
Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, na sasa katika jina la Yesu Kristo, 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 ni katika jina la Yesu Kristo, katika. Nimechoka sana, nimechoka mno. Nafika saa ngapi msibani sijui. Nimekuwa kukutana tu na vizingiti, sielewi. Nimechoka, naomba nipumzike kidogo. Nimechoka sana. Hai.
Kinyago gani hichi kinachojileta? Wewe ni nani?
Dogo, hii vita utaiweza wewe? Utaiweza hii vita dogo?
Vita ndogo sana.
Dogo, hii vita utaiweza?
Wewe unanijua vizuri mimi wewe? Au unataka nikugeuze panya tu sasa hivi? Eh? Umeingia kwenye hiki kijiji sijui mchungaji mshenzi eti.
Nisikilize dogo, hii vita utaiweza. Mimi sipigani mwenyewe, napiganiwa na Baba. Mimi sipigani mwenyewe. Jina la Yesu Kristo.
Chumba tu wewe.
Baba, katika Baba,
Inauma eh? Amka tuendelee na vita. Mbona ndogo hii?
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Nazareti. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Mishale ya moto, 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 moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Moto, moto katika jina la Yesu Kristo. Naunguza, naunguza mamlaka za kipepo katika jina la Yesu Kristo. Nasambaratisha, nang'oa, naharibu mipango yote ya kijiji katika jina la Yesu Kristo. Mungu utanishindia. Yeah! Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Na imani utaendelea kunishindia, kwa kuwa waliokutegemea wewe hakuna ambaye alishawahi kuaibika.
Ngapi?
Sawa, lakini mipango ya Mungu haina makosa.
Kwa nini wa kwangu tu mimi?
Pole Lavu.
Kwa nini mdogo wangu mimi?
Nyamaza, nyamaza rafiki yangu, itaisha tu haya, nyamaza.
Mdogo wangu, kwa nini umeniacha mimi?
Nyamaza.
Mdogo wangu hajaugua chochote, lakini amekufa ghafla. Inaniuma sana mimi, inaniuma sana mimi.
Pole, pole, nyamaza. Nyamaza tu, yataisha haya rafiki yangu, nyamaza.
Mdogo wangu, kwa nini? Kwa nini? Na kuna nini?
Nani jamaa langu?
Mdogo wangu jamani, mdogo wangu, mdogo wangu,
Vipi wewe? Huyu jamaa sasa vipo. Vipi tuteremke na sisi nilipata namna gani?
sema hivyo, naumia sana.
Sasa msiba wenyewe ueleweki unazika saa ngapi?
Sielewi mimi, sielewi kwa nini, kwa nini wa kwangu tu.
Basi twende kaka. Nenda jamaa langu.
Nilikuwa nampenda mdogo wangu, mdogo wangu jamani,
Samahani kidogo kijana. Samahani.
Eh.
Nilikuwa naomba unitie yule dada pale.
Yule anali pale.
Yule Loveness yule katikati pale.
Sawa sawa.
Ni dada yangu mimi.
Sawa.
Naomba unitie.
Haya.
Sawa.
kwa nini mimi, kwa nini?
Dada, kaka nakuita kule. Kaka nakuita kule amekuja.
Asante sana.
Haya.
Asante. Niache na huyu.
Ah, sawa.
Pole sana dada. Najua unaumia. Najua unaumia. Najua ni maumivu yapi ambayo unayapitia mpaka sasa. Lakini dada, uasilia ni kwamba huu sio msiba. Huu sio msiba kabisa. Huu sio msiba.
Usiseme hivyo kaka, afadhali umekuja, wewe ndio umebaki nguzo yangu. Naumia mimi, naumia.
Nisikize dada. Nisikize dada. Nisikize kwa makini. Tena dada, katika muda huu nilikuwa nakuomba jivishe ujasiri. Kwa sababu huu sio msiba dada. Huu ni uwanja wa vita. Huu sio msiba dada. Kushinda hii vita lazima tuvae silaha za imani. Huu sio msiba dada. Huu sio msiba. Huu sio msiba kabisa. Lazima tushinde. Kwa lazima dada, kulialia hakutakutusaidia.
Kaka. Kaka mkubwa. Samahani. Ndani maiti imepotea.
Jesus, maiti imepotea.